Katika kuelekea wiki ya ubunifu jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, Dr. Amos Nungu amesema kuwa ukuaji wa teknolojia lazima uendane na ukuaji wa kiuchumi nchini, hasa uchumi wa kidijitali. Dr. Nungu ametoa kauli hiyo leo wakati akizungumza katika majadiliano kati ya wadau wa teknolojia na wanahabari jijini Dar es Salaam katika kuelekea wiki ya ubunifu.
Serikali inajua kwamba teknolojia na ubunifu ndo msingi wa kuleta tija kwenye chochote tunachokifanya. Hata ukiangalia mpango wa tatu miaka mitano unaongelea sana ubunifu na teknolojia. Lakini pia hata ukiangalia serikali ilivyokuwa na nia hiyo, ilianzisha kwa makusudi kabisa wizara inayoangalia teknolojia.
Lengo haijabadilika tangu tulipoanza, kwa sababu lengo lilikuwa ni kwa ajili ya kutoa jukwaa kwa wabunifu, watunga sera, wadau wa maendeleo na startup wenyewe kwa ajili ya kukutana, kubadilishana mawazo, kuelimishana na vile vile kuzungumzia pengine ni sera zipi bora ambazo zinaweza kusaidia ubunifu kukua Tanzania. Kwa hiyo lengo haijabadilika, bado inaendelea kuwa hilo hilo, na kilichobadilika pengine tu ni kwamba jukwaa linaendelea kukua.
Vodacom ni mdau namba moja wa mambo ya ubunifu, na kama mlivyosikia, Vodacom amekuwa akifadhili wiki ya ubunifu kwa mwaka wa tatu mfululizo. Hii ni kutokana na ukweli kwamba huwezi kutenganisha teknolojia na ubunifu, na sisi kama wadau namba moja wa teknolojia nchini kupitia huduma zetu nyingi zenye ubunifu wa hali ya juu, kama kutuma na kupokea pesa au huduma za kifedha na huduma nyingine nyingi za kilimo na kadhalika, tumeona ni vyema tuendelee kufadhili wiki hii kwa sababu ina mafanikio na ina mchango mkubwa sana katika maendeleo ya taifa kwa jumla.